Bwana Yesu asifiwe. Matendo 13. Matendo sura ile ya 13. Anasema walipokwisha kupita katikati ya kisiwa chote mpaka Pafo, wakaona mtu mmoja mchawi, nabii wa uongo, Myahudi, jina lake Bar-Yesu. Mtu huyo alikuwa pamoja na liwali Sergio Paulo, mtu mwenye akili. Yeye liwali akawaita Barnaba na Sauli waje kwake, akataka kulisikia neno la Mungu. Lakini Elima yule mchawi, maana ndiyo tafsiri ya jina lake, akashindana nao. Hebu sema akashindana nao. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida kabisa uchawi kushindana na wewe, kushindana na wewe. Anasema akitaka kumtia yule liwali moyo wa kuiacha ile imani. Uchawi unaweza ukamshambulia mtu kwenye upeo wa moyo, upeo wa moyo. Kwa hiyo unaweza ukashambuliwa na uchawi ukakata tamaa, ukashambuliwa na uchawi ukaacha, ukashambuliwa na uchawi ukaona tena usifanye. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mazingira, kila unachokifanya kinaweza pia kikawa chini ya ushambulizi wa roho ya kichawi. Kwa mfano, wakati wana wa Israeli walipokuwa wanasonga mbele na wanashinda huku wanaenda, Balaki alimwajiri Balaamu ili awalani wana wa Israeli, ili kuwazuia wasonge mbele. Kwa uchawi unaweza ukakuzuia usonge mbele. Kwa lazima kuudhibiti na kuushughulikia uchawi. Hamna uchawi dhidi ya Israeli wala uganga dhidi ya Yakobo, lakini ukiuacha utachawiwa, utalogwa. Weka wauliza Wagalatia, walikuwa wameokoka na walilogwa. Mpaka Paulo akasema, nani kawaloga enyi Wagalatia msio na akili? Bwana Yesu asifiwe sana. Na katika kuloga hapa, huyu mchawi alifanikiwa, na ndio maana Paulo alimshughulikia ili kuvunja nguvu ya uchawi, alafu kumweka huru huyu Sergio Paulo ambaye alikuwa anaathiriwa na huo uchawi uliokuwa unaachiliwa kinyume na hii mission ya Barnaba na Sauli. Kwa hiyo hebu tuende tukakabiliane na roho ya uchawi, tukavunje na kung'oa kazi ya uchawi, tukaharibu kazi ya uchawi katika maisha yetu, katika mazingira yetu, ili tuendelee kufanikiwa na kustawi kama Mungu alivyokusudia tufanikiwe na kustawi. Twende mbele za Mungu tukaombe. Bwana Yesu asifiwe. Luka sura ya kwanza mstari wa 34 na mstari wa 35. Anasema, Mariamu akamwambia malaika, litakuwaje neno hili, maana sijui mume? Malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako, na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo, hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Nilikuwa nataka tuone hapa vitu viwili, tumuone Roho Mtakatifu na tuone nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ukienda kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume sura ya 10 na mstari ule wa 38, tunavyoona tena hivi vitu viwili, habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu. Roho Mtakatifu na nguvu za Mungu tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 4. Wakorinto wa kwanza sura ya 2 4, na neno langu na kuhubiri kwangu hakukuwa kwa maneno ya hekima yenye kushawishi akili za watu, bali kwa dalili za Roho na za nguvu. Roho Mtakatifu na nguvu za Mungu tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Wathesalonike wa kwanza sura ile ya kwanza na mstari ule wa 5 anasema ya kwamba injili yetu haikuwafikia katika maneno tu, bali na katika nguvu na katika Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu na nguvu za Mungu pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi vitu vinahitajika viweko katika maisha yetu kwa namna ambayo vinaonekana wazi vikijidhihirisha, ili kutuwezesha kufanya yatupasayo kuyafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hebu tukamwombe Mungu udhihirisho wa Roho wake na wa nguvu zake katika maisha yetu, katika yale ambayo tunayafanya, ili tuweze kusogea hatua, tuweze kufanya vile vitu ambavyo kwa namna ya kawaida haiwezekani kuvifanya, lakini kwa sababu Roho Mtakatifu anajidhihirisha na nguvu zake zinajidhihirisha, tutawezeshwa kuvifanya. Bwana Yesu asifiwe. Twende mbele za Mungu tukaombe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe, watu wa Mungu wa thamani. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 13.
Mstari ule wa 36. Matendo ya Mitume sura ya 13 na mstari wa 36 anasema, kwa maana Daudi akiisha kulitumikia shauri la Mungu katika kizazi chake, alilala, akawekwa pamoja na baba zake, akaona uharibifu. Kuna vitu viwili tunavichomoa kwenye huu mstari moja. Katika kizazi chetu liko shauri la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na katika hilo shauri la Mungu katika kizazi chetu, kila mmoja wetu ana sehemu katika kulitumikia hilo shauri la Mungu katika kizazi chetu. Kwa hiyo, moja, Mungu atupe kulielewa shauri lake katika kizazi chetu. Alafu mbili, Mungu atupe kufahamu sehemu yetu katika shauri hilo katika kizazi chetu. Bwana Yesu asifiwe. Na hilo linaambatana pia na Mithali sura ya 19 mstari wa 21. Kwenye Kiswahili anasema mna hila nyingi. Tafsiri nyingine inasema mna mipango mingi moyoni mwa mtu. Anasema lakini shauri la Bwana ndilo litakalosimama. Katika wingi wa hila, katika wingi wa mipango iliyoko katika moyo wa mwanadamu, lile lililo shauri la Mungu ndilo litakalosimama. Ukiangalia katika tafsiri ya Habari Njema anasema alitakalo Mwenyezi Mungu ndilo litakalo simama. Mungu nisaidie katika mengi nayasikia ndani ya moyo wangu niyafanye, ni lipi ni sehemu ya shauri lako kwa ajili ya kizazi hiki, na ni kwa namna gani hicho nachokifanya au nachoniwekea moyoni nikifanye kitachangia katika kutimiza shauri lako katika kizazi hiki. Ukiangalia pia Matendo ya Mitume, turudi tena 22. Matendo ya Mitume sura ya 22 mstari wa 10. Paulo anaelezea kile kilichotokea pale katika ile barabara ya kwenda Dameski, alipopigwa na mwanga ambao unazidi mwanga wa mchana, alafu akaanguka. Biblia inasema nikasema, nifanye nini Bwana? Umeona, Paulo aliuliza nifanye nini? Bwana akaniambia, simama uingie Dameski, na huko utaambiwa habari za mambo yote yaliyoamriwa uyafanye. Kwa hiyo kila mmoja wetu kuna mambo ambayo yameamriwa tuyafanye. Mungu nisaidie kujua lile ambalo mimi napaswa kulifanya. Mshukuru Mungu alinisaidia kuelewa hivi vitu mapema, nikauliza haya maswali mapema, nikajua mapema mimi natakiwa kufanya nini. Kwa hiyo hunikuti nikifanya kila kitu. Kuna kitu unaniona nakifanya na nimekifanya kwa miaka 27 sasa, sijakibadilisha. Ni hicho hicho tunakifanya, hicho hicho, kwa sababu ndicho nilichozaliwa kukifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna shauri la Mungu, nipe kulielewa hilo shauri. Daudi alitumikia hilo shauri, nipe mimi kujua sehemu ya hilo shauri ambalo napaswa kulitumikia, nipe kufahamu napaswa kufanya nini. Lakini pia tutaomba sawa na Matendo 10, Matendo sura ya 10 na mstari wa 38. Matendo 10:38 anasema habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu. Kama Yesu mwenyewe alihitaji kutiwa mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu ili afanye kile ambacho baba yake amemtuma akifanye. Mimi na wewe pasipo kupakwa mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu hatuwezi kufanya kile ambacho tunapaswa kufanya kama sehemu ya kulitumikia shauri la Mungu katika kizazi chetu. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama hili andiko nitalipata kwa haraka. Hebu tuende kwenye Zaburi. Zaburi sura ya 78 Zaburi 71, samahani. Zaburi sura ya 71 mstari wa 17 anasema hivi: E Mungu, umenifundisha toka ujana wangu, nimekuwa nikitangaza miujiza yako hata leo. Kwa hiyo kilichomwezesha Daudi kutangaza miujiza ya Mungu mpaka kwenye uzee wake ni kwamba toka ujana wake alikuwa akifundishwa na Mungu.